Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nakuelekeza jinsi ya kutumia njia rahisi kabisa kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Yaani inamaanisha wale wenye matumbo yaliyokatikatika, wale wenye matumbo ambayo yananing'inia, wale wenye matumbo makubwa kabisa. Nitakuelekeza namna ya kutumia njia asili na salama na nyepesi kabisa kwa ajili ya kupunguza tumbo lako ukiwa nyumbani kwako. Je, unajua unalipunguzaje? Tafadhali, kama utakuwa hauja subscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nakuelekeza njia rahisi na nyepesi kabisa ya kupunguza tumbo lako ndani ya siku 5. Njia hii pia inasaidia sana kupunguza wale wenye mamikono makubwa kabisa. Ukitumia njia hii huenda ikakusaidia ikapungua kabisa, yani kwa siku chache tu, na utaona matokeo mazuri na ya kudumu kabisa. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo nitakavyotengeneza. Vifaa ambavyo utakavyovitumia katika kutengeneza njia yako hiyo safi na salama kabisa, unahitaji uwe na asali kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hakikisha asali yako iwe asali mbichi. Na baada ya kupata asali yako hiyo mbichi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, pia unahitajika ndio unaona kopo langu la pili limesha kuisha. Hii nimeanza kopo jipya la asali kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa asali. Baada ya hapo unahitajika kuwa na mchaichai. Unaweza ukatumia mchaichai mbichi au pia unaweza ukatumia mchaichai mkavu. Yaani yale majani yakiwa mabichi au yale majani yakiwa umeyakausha vizuri na kupata ukavu wa ule mchaichai. Kwa hiyo pia unaweza ukatumia. Mchaichai ni mzuri sana katika kupunguza tumbo kama ulikuwa haujui. Inasaidia sana kupunguza tumbo na inasaidia sana vitu vingi sana katika mwili wako. Hivyo lazima uwe na mchaichai. Jinsi ya kutengeneza, tafuta kikombe kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na baada ya hapo tafuta maji yako ambayo umeyachemsha vizuri kabisa, na baada ya kupata maji hayo tafadhali yamimine katika hicho kikombe chako kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu namna ambavyo nilivyomimina katika kikombe changu. Baada ya kumaliza kupata maji yako hayo, tafadhali chukua lemongrass yako, yani mchaichai wako ambao uko nao. Unaweza ukatumia mchaichai mkavu au unaweza ukatumia mchaichai kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kama nilivyoambia, mchaichai una kazi nyingi sana, lakini kazi ya leo sana sana nitakayokuelekeza ni ya kupunguza tumbo ukiwa nyumbani kwako kwa uharaka na kwa urahisi zaidi. Na pia njia hii anatumia mkubwa, mtoto, mtu mzima na mtu yoyote yule anaweza kutumia kwa sababu haina madhara yoyote yale. Hivyo basi, fungua hiyo karatasi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na baada ya hapo toa hiyo mchaichai wako kama jinsi ambavyo unaona hapa na weka katika hayo maji yako. Na baada ya kumaliza kuweka katika hayo maji yako, hakikisha umeweka kiasi kidogo sana, usiweke kwa muda mrefu. Kuna wale ambao wanapenda kitu kiwe na rangi, jamani, jibu ni hapana. Utaweka itakuwa na rangi fulani hivi ambayo itakuwa rangi ya kwa umbali hivi, kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu, jinsi ambavyo mimi nilivyopata hiyo rangi yangu katika kikombe changu hicho. Na baada ya kumaliza kujiridhisha kuwa mchaichai wako umeenea vizuri katika hayo maji yako, utasubiri kwa muda wa dakika 1 mpaka pale maji yako yatakavyokuwa ya uvuguvugu na sio ya moto sana, yakiwa kwenye hali ya ukatikati. Chukua asali yako na upime au umimine katika hiko kikombe chako. Unaweza kuweka asali yako kijiko robo cha asali yako, au pia unaweza kuweka asali yako kijiko nusu au kijiko kimoja cha chakula cha asali yako. Inategemea na aina ya kikombe chako ambacho wewe utakachokitumia. Ila kwa mimi huwa nakadiria tu kuweka asali katika maji yangu yoyote yale ambayo huwa nayatumia. Baada ya kumaliza kuweka asali yako katika hayo maji yako, tafadhali tafuta kijiko ambacho kiko safi na salama. Baada ya hapo, anza kukoroga taratibu kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyokoroga. Baada ya hapo sasa dawa yetu iko tayari kwa ajili ya kutumia. Anatumia mtu yoyote yule ambaye yuko na tumbo kubwa, Anatumia mtu yoyote yule ambaye ana tumbo ambalo limekatika katika, anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kumaintain mwili wake, yani mwili wake usizidi sana wala tumbo lake lisiongezeke. Kama una tumbo dogo unahitaji tumbo lako libaki vile vile kuwa dogo, pia njia hii inaweza ikakusaidia. Wale wenye matumbo ambayo yananing'inia kwa chini huku kwenye kitovu, pia unaweza ukatumia njia hii kwa ajili ya kuweza kuondoa hiyo linyamanyama ambalo linaning'inia chini ya kitovu, iwe tumbo la uzazi ambalo limekusumbua au tumbo tu la mavyakula ambalo uliko nalo limegoma kupungua. Tumia njia hii. Jinsi ya kutumia. Utatumia kunywa chai hii mara kwa mara, yani kila siku mara mbili au mara tatu kwa siku. Hakikisha unakunywa asubuhi lisali moja kabla hujala kitu chochote, ili kusudi chai yako hiyo iweze kufanya kazi vizuri kabisa katika tumbo lako likiwa halina kitu chochote. Na baada ya hapo unaweza ukanywa mchana kama utakuwa umependa, ila tafadhali kunywa jioni au siku lisali moja baada ya kula chakula chako cha jioni. Utatumia chai hii kunywa kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Hakikisha kunywa kipindi ikiwa ya uvuguvugu. Napendekeza sana kipindi cha usiku usitumie vyakula vizito kula, kwa sababu vinachangia sana kuweza kufanya tumbo lako lisipungue kwa urahisi. Kwa hiyo tumia vyakula vyepesi ili ukinywa chai yako iweze kufanya kazi vizuri kabisa katika hilo tumbo lako. Napendekeza sana pia tafadhali uwe unawahi kula chakula cha usiku na sio kuchelewa kula saa 5 usiku au saa 6 usiku. Hiyo haipendezi katika kupunguza tumbo au kumaintain mwili wako. Kama unahitaji kula siku kuonekana msichana au kuonekana mvulana, tafadhali hakikisha unafanya kwa jinsi ambavyo ninavyokuelekeza. Tumia chai hii kunywa kila siku mpaka pale utakapoona mabadiliko katika tumbo lako au mpaka pale tumbo lako litakapoisha kabisa. Ila ndani ya siku 5 utaanza kuona mabadiliko katika tumbo lako. Tumbo lako litaanza kupungua na pia utajihisi kabisa umekuwa mwepesi, hata mambo yako yamekuwa mepesi pia kwa kutumia njia hii salama na asili kabisa kwako wewe. Hakuna kufanya mazoezi, hakuna diet, hakuna kitu chochote. Yaani ni kunywa tu chai hii na pia utaweza kupunguza tumbo lako ukiwa nyumbani kwako. Kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, ni vizuri kuwasiliana na dokta wako kabla ya kuanza kutumia njia hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia, kwa sababu mimi sijui stage ya ugonjwa wako ulipo na pia mimi siyo daktari. Kama utakuwa unapenda video zangu na unampenda Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Share video hii kwa marafiki zako na watu ambao uko unawafahamu wenye matumbo makubwa. Asante sana kwa kunisikiliza, na jina langu naitwa Cute Flora. Bye bye.